Hali hii.
Wakazi wa eneo la Mukindu, wadi ya Rurii, eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua wanakadiria hasara kufuatia uharibifu wa viboko ambao wamevamia mashamba yao na kuharibu mazao mashambani. Kufuatia uharibifu huo, mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Faith Gitau amezisaidia familia zilizoathirika na msaada wa chakula, akitaka wahusika kuingilia kati kuwaepushia wakazi masaibu wanayopitia kwa sasa kutokana na uvamizi wa viboko hao waharibifu.
Sisi tutaomba hii serikali ya national government, tafadhali ondoeni hizi viboko, kwa sababu sisi tuko na hasara ya kutosha na hasara mingi ambayo hatutafuna kitu.
Hakuna kitu iko kwa shamba juu hizo viboko, na tuko na watoto na wanahitaji kula, na saa hii zimemaliza chakula zote kwa shamba. Tuna shida, watoto saa hii wamefuga, tutawapee nini juu hatuna kitu ya kuwapea.
Wakati Lake Olbolosat ilikauka zote viboko zilitoka Lake Olbolosat zikakuja hapa kwa hizi dams, na sasa kwa sababu hakuna kitu ya kukula, hakuna fish za kukula hapa kwa dams, zinatoka usiku alafu zinakulia hawa farmers mbegu zao zinakula hata potatoes, cabbage, maize zote. Kwa hivyo hakuna kitu wanatoa kwa shamba. Ndio leo nikafikiria ni vizuri niwaletee chakula ya kukula.
Kufikia saa hii ame make sure bill iko parliament, wanashughulikia. So far saa hii wamefanya beaconing ya hiyo dam na soon pia on the same Lake Olbolosat imefanyiwa pia, inakuja kufanyiwa beaconing and the same itatusaidia kwa hiyo mambo ya viboko. So wale ambao wame encroach pia tunawahimiza watafute njia ingine, kwa sababu our president amesema mtu yote ame encroach atahamishwa.
Kwingineko, mkewe Rais Mama Rachel Ruto amewasisitizia kina mama kaunti ya Mombasa kujiunga kwenye makundi na kunufaika na ufadhili wa fedha.